With us tuko na our regional police chaplain ambao ni Reverend Alfayo, yeye ndio mkubwa wangu, anasimamia Lamu County, lakini yeye anasimamia kaunti zote sita za Pwani katika kitengo cha chaplaincy na polisi, na amekuwa baraka sana kwangu mimi na amekuwa baraka pia kwa mwili wa Kristo kuweza kutusupport, na ako na sisi kuanzia tangu juzi na amefika. Tumekuwa tukihudumu jana askari wetu, na jioni tukakuwa na revival, na leo tumekuwa katika ibada, na leo tumemalizia na revival. Kesho tunafanya outreach katika sehemu zingine za Mpeketoni, alafu tungependa pia tuweze kufika sehemu za Faza na Kizingitini pamoja naye ili kuweza kuwafikia kufanya outreach kwa mwili wa Kristo na pamoja na officers wetu askari wanaohudumu katika maeneo hayo. Ombi letu kwamba tu kuzidi sana kutuombea. Mara nyingi tunaposimama pengine uniform hivi, wengine wetu wanashikwa na kiwewe. Bwana asifiwe sifa. But we are here to tell you pengine ni kwamba police officers ni watu wanaokoka kama nyinyi. Bwana asifiwe sifa. Kuna mtu alisema, nilimweleza mtu mimi ni mchungaji na mimi ni askari. Akasema kwani askari wanaokokanga? Nikasema kwani askari si hata askari anapigania kwenda mbinguni. Hata vile unapigania kwenda mbinguni, hata sisi tunatamani kukua pale. Bwana asifiwe sifa. Amen. Amen.
Amen.
Na ukikutana na askari mwenye ameokoka, haki ya nani? Utakuwa na dharau askari. Bwana asifiwe sifa. Na kama hujaiona askari ameokoka, basi umeona leo hapa wameokoka. Ya ukweli. Ya ukweli, sema ya ukweli. Praise be God. Lakini sasa tunaambiwa kwamba wakati Yesu atakuwa kwa mlango pale, pengine anaweza kuwa ametuweka mimi na Reverend Alfayo sema kwamba wewe mtu akileta nyoko nyoko mshike. Lakini pengine kwa sababu tumekuhubiria hapa, tunaweza convince afande Yesu. Tuseme nani? Tuconvince tuseme nani tukupitishe wewe. Wewe uingie heaven. Amen. Amen. Itakuwa ni baraka sana. Amen. Yes, I think we are getting to that level na ni vizuri kwamba tuweze kudumu kwa pamoja. Nikuulize swali. Kuna siku ushaenda kwa uwanja ukitafuta pia kwa recruiter kwa askari? Wangapi washaenda kwa uwanja? Just be honest. Ulienda tu kwa uwanja ukataka kuchaguliwa lakini huku